Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe, wapendwa katika Kristo. Matumaini yangu uko salama, matumaini yangu uko mzima. Niseme tu kwamba kwa siku ya leo tumerudi tena au kuendeleza pale tulipoishia kwa kipindi chetu cha Gospel Discussion, kwa maana tayari tuna kipande cha video ambacho tayari kipo, utakiona kwenye channel yetu ya YouTube ambako nikiimba wimbo wa wokovu 149 ya kusema kuwa video ile imekatika katikati, hivyo tumeanzia pale tulipoishia. Kwa siku ya leo tunakwenda kuanza Gospel Discussion tukienda kuzungumza kupitia wimbo ambao uliimbwa na wana wa Mungu wakishirikisha Furahini katika Bwana na pamoja na Antoinette. Wimbo unaitwa Viburudisho. Wimbo huu ni ujumbe kwa waimbaji wote vile vile na kwa Wakristo wote. Na katika wimbo huo tutagusia maandiko haya unayoyaona hapa. Haya ndo maandiko ambayo utayasikia zaidi sana nikiyataja. Vile vile nitakwenda kuyasoma. Nitakwenda kuyasoma haya maandiko mawili ya juu. Haya nitakwenda kuyataja tu, utasoma mwenyewe. Haya ya juu ni Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 na vile vile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Haya ndiyo maandiko ambayo tutakwenda kuyasoma katika hiki kipindi chetu kifupi cha Gospel Discussion, huku tukizungumzia wimbo ulioimbwa na ndugu zetu wa wana wa Mungu pamoja na Furahini katika Bwana pamoja na Antoinette. Wimbo unaitwa Viburudisho. Ninakutafutia Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 19. Maandiko matakatifu yanasema, nitasoma kisha tutasikiliza wimbo. Mstari wa 19, Timotheo sura ya kwanza inasema, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Uwe mwenye imani na dhamiri njema. Uwe na imani na uwe na dhamiri njema. Wengi wameangamia katika imani, walio wengi wameangamia kwa kushikilia imani, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Ameshikilia tu imani ni mimi ni Mkristo, lakini kweli haimo ndani yake, mtu huyo anaangamia kupitia hilo. Na vile vile Timotheo huyo huyo wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 12, maandiko matakatifu yanasema, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na katika na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Hayo ndio mambo ambayo tutakwenda kuyagusia. Sasa mimi nataka nikuambie, mtu awaye yeyote asiudharau uimbaji wako. Swali lipo kwako, je, unaimba watu waokoke au unaimba ili upate sifa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Na katika hili swala, kitu mojawapo ambacho nimekwenda ukigundua ni kwamba waimbaji wengi wanaimba lakini hawajui wanachokiimba. Ndio maana niliwaambia ndugu zangu siku moja kuwa kuna nyimbo na kuna vinyimbo. Tusiongee sana, acha tuzame katika wimbo. Wimbo wenyewe ndio huu. Huo ndio wimbo unaanza. Ndugu zangu, penda sana kusikiliza nyimbo zenye ujumbe, sio tu wimbo kwa ajili ufurahi.
Nina ujumbe kwa waimbaji wote wa mataifa mbalimbali. Najua ukweli unauma, ila mienendo lazima mbadili. Usharati umetajwa kwenu.
Inasema kuwa nina ujumbe kwa waimbaji wote, ila lazima mienendo mbadilishe. Usherati umetajwa kwenu. Tunaposema kuwa Ujumbe ni kitu ambacho kinaletwa kwa watu pale endapo ujumbe unaweza ukawa ni ujumbe mzuri, unaweza ukawa ni ujumbe mbaya. Na huu ni ujumbe wa maonyo, ni ujumbe wa kukemea. Usherati umetajwa kwa waimbaji, tabia mbaya zimetajwa kwa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kama umeona unahitaji kutumika usherati, usiende kuutumikia katika vikundi vya waimbaji, nenda kautumikie kwenu. Na sasa hivi makanisa mengi yamekosa viongozi wenye maonyo, viongozi wenye kukemea, viongozi wenye kukaripia. Unakuta mambo yasiyompendeza Mungu, mambo yaliyo machafu yanafanyika katika makundi ya waimbaji na kiongozi anachekelea. Hata wachungaji wengine wanachekelea, wanaona kuwa waimbaji wa kanisa langu wako sawa. Mtapigwa fimbo.
Mizaa imetajwa kwenu, watu msiokuwa na nidhamu ninyi mbele za Mungu Baba.
Mizaa imetajwa kwa waimbaji. Waimbaji wanakuwa na mizaa, watu wasiokuwa na nidhamu mbele za Mungu. Mwimbaji unaimba nyimbo zako wewe binafsi, lakini hauheshimu Mungu. Unatumia kipaji chako, imekuwa ni kibali cha kuwapata wanawake, imekuwa ni kibali cha kufanya chochote kile unachojisikia. Ndio ile ambayo imesema hapa kuwa wengi wanaangamia kupitia imani. Wanaamini lakini wanaangamia kupitia imani hiyo hiyo walioiamini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunaendelea na wimbo.
Hili ni swali kwenu, kwenu waimbaji. Hili ni swali kwenu, kwenu waimbaji. Mtahubirije watu wache dhambi huku mkiishi katika dhambi?
Katika dhambi, mwelezo wake ukiishi katika dhambi.
Mtakuwaje vielelezo wa haki huku mkiishi katika dhambi?
Ni swali kwako wewe mwimbaji, utamwambia mtu aje aache dhambi na wakati wewe unaishi katika dhambi? Utakuwaje kielelezo cha haki na wakati wewe mwenyewe unaishi katika dhambi? Ndugu yangu, wewe ni mwimbaji, lakini unayoyatenda yampendezi Mungu. Maandiko matakatifu amesema kuwa mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Toa ile ujana useme mtu awaye yeyote asiudharau uimbaji wako, bali uwe kielelezo katika uimbaji wako. Kila unachowaimbia watu hakikisha wewe mwenyewe unakiishi kile kitu. Sasa hivi nyimbo nyingi zinakuwa za mafariji, nyimbo za mipasho kuliko nyimbo za kuleta wokovu mbele za watu. Watu wengi wanaimba nyimbo za mipasho, nyimbo za mafariji kuliko nyimbo za kuleta wokovu. Tuendelee na wimbo.
Badilisheni mienendo yenu, jina lake Mungu liheshimiwe.
Hivyo inabidi watu tubadilishe mienendo yetu.
Makanisani, makanisani, huduma ya uimbaji imekuwa viburudisho, twashindwa kuzingatia neno la Mungu, tunatafuta sifa.
Tubadilishe mienendo yetu ili huduma ya waimbaji isiwe viburudisho tena. Kwa sababu sasa hivi huduma ya waimbaji imekuwa viburudisho.
Viburudisho, viburudisho, huduma ya uimbaji imekuwa viburudisho, twashindwa kuzingatia neno la Mungu, tunatafuta sifa.
Tunaimba lakini nyimbo hazileti wokovu. Huduma ya waimbaji sio kwa ajili ya kuwa viburudisho. Huduma ya waimbaji ni kwa ajili ya kuleta wokovu. Lakini wengi wamekuwa wanatafuta sifa katika uimbaji.
Viburudisho, viburudisho, huduma ya uimbaji imekuwa viburudisho.
Ndugu zangu, nyimbo zetu zimekuwa ni viburudisho tu kuwaburudisha watu. Tujichunguze kama vile waimbaji, tujichunguze kama vile watangaza Kristo, kwa sababu sisi sio viburudisho, sisi ni wa kumtangaza Kristo na kuleta wokovu kwa watu.
Mimi nahuzunika na jambo hili, sisi tumeingiliwa kwenye kwaya, shetani ameteka mateka, amezubaisha waimbaji, kila mmoja fanya jambo lake, wapiga debe wao,
Shetani amewazubaisha waimbaji. Shetani ameingia katika kanisa ile ambayo tukisema kuwa mataifa wameingia katika kondoo wa Mungu. Ile kuna msemo ambao unasemaga kuwa katika kila kundi wa kondoo weupe hapakosagi kondoo mweusi. Ndivyo ilivyo katika vikundi vya waimbaji. Tusikie.
mavazi ya kubana wao, urembo wa vipodozi
Wapiga debe waimbaji, mavazi ya kubana vya waimbaji, wapenda vipodozi waimbaji. Sio waimbaji tu, hata Wakristo. Wapiga debe wa Kristo, mavazi ya kubana wa Kristo, vipodozi wa Kristo. Wakristo wengi ukiwaambia habari za mavazi, walio wengi wanaona kuwa mavazi hayatawasababisha wakose kuiona mbingu. Wengine wakiwaambia habari za vipodozi, wanaona kuwa vipodozi haviwezi vikasababisha wasione mbingu. Ndugu Ndugu yangu, nikwambie kuwa utakosa mbingu kwa vitu unavyovidharau. Ukisoma Kutoka sura ya 32 yote mzima, habari za wana wa Israeli walivyomwendea Haruni na kumwambia watengenezee sanamu kipindi kile Musa amekawia milimani. Ujiulize sasa wewe, nikuulize sasa wewe, unavaa mahereni, unavaa pete, unavaa shenete. Soma hapo uelewe hivyo vitu vilifanya nini. Kila siku mchungaji wako anakuhubiria kuabudu sanamu ni dhambi, kuabudu hiki ni dhambi, lakini wala hakukatazi kile kilichotengeneza sanamu. Mwambie mchungaji, acha kunipiga, acha kunifanya mtoto mdogo. Kwa nini unaniambia kuabudu sanamu ndio makosa, lakini vile vilivyotengeneza sanamu sio makosa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Chukua mfano kwa Yesu. Yesu alitambua kuwa mwanzo wa kuzini, mwanaume anaona kwa macho na anatamani kwa macho, ndipo anaelekea kuzini. Na ndiyo maana Yesu alisema kuwa mtu yeyote mwangaliaye mwanamke kwa kumtamani tayari amezini naye moyoni mwake. Sasa wewe nikwambie, mchungaji wako anakuambia kuabudu sanamu ndiyo makosa, lakini kuvaa mahereni na mashenete sio makosa. Mchunguze mara mbili huyo, mchunguze mara mbili, mfikirie mara mbili, kwa sababu sanamu walioishujudia wana wa Israeli kipindi Musa yuko mlimani ni sanamu iliyotengenezwa na mahereni na pete na mashenete walizokuwa nazo wana wa Israeli. Mungu wetu aturumie sana. Mavazi, Mkristo anakuwa wa kuvaa mavazi ya kubana. Kuna utofauti wa kujistiri na kuvaa. Walio wengi wanavaa bali hawajistiri. Mkristo sasa hivi akivaa mavazi yenye kuonesha nguo zake za ndani, michoro ya nguo za ndani, anasema nimejistiri. Huko sio kujistiri, huko umevaa, umejifunika. Mkristo anavaa nguo yenye kuchora maumbile ya mwili wake, huko anasema nimevaa, nimejistiri. Huko hujajistiri, bali umejifunika. Inatakiwa wewe unajistiri, sio kujifunika. Unapojistiri unavaa nguo inaacha mwili wako, yaani hata mtu afanyeje hatoweza kuona maumbile yako, hatoweza kuona mchoro wa nguo yako ya ndani. Lakini mchoro wa nguo yako ya ndani unaonekana kwenye nguo uliyoivaa. Haujajistiri bali umejifunika. Wanaume, suruali, Mungu aliweka kiuno kwa ajili ya suruali ziwe zinakaa kiunoni, lakini unakuta wengine wanatembea hata wako kanisani, suruali, nguo aliyoivaa ndani inaonekana. Nguo aliyoivaa ndani inaonekana, kama ni chafu inaonekana, kama ikoje inaonekana. Alafu yeye anasema niko kanisani, ninakuja kumtukuza Mungu. Mungu babu yako, Mungu myomba yako. Inabidi tujirekebishe ndugu zangu wa vipodozi, mjirekebishe, ni machukizo mbele za Mungu. Warumi sura ya 9 mstari wa 20. Mungu alikuumba hivi, lakini wewe unaona alivyokuumba Mungu si vyema, unakwenda kujibadilisha. Achana na hizo, achana na hizo.
Wao, wapiga debe wao, mavazi ya kubana wao, urembo wa vipodozi wao, hali yetu ni mengi ya kanisani na imeingia
Hali hizo zimeingia makanisani na zimeingia kwa yani, hali za watu kuvaa manguo ya kubana, hali za vipodozi, hali za kuvaa madebedesha zimeingia makanisani na zimeingia makwayani. Yaani nashindwa sasa hivi, nashindwa kutofautisha ni yupi Mkristo na ni yupi wa mataifa, kwa sababu waliofanyika kuwa mfano wa kuigwa sasa hivi wao ndo wanahiga ya mataifa.
kwayani na imeshangilia Mungu Baba kwa matendo yenu ninyi. Kwaya si sehemu ya kujiuza wala kufanya ukahaba, yetu jina lake Mungu si mfano wenu.
Kwa yaani sio sehemu ya kujiuza, wala kanisani sio sehemu ya kujiuza, na wala sio sehemu ya ukahaba. Hivyo unachokivaa mahali ambako Mungu anatukuka kiwe ni kitu kenye kusitiri mwili wako,
Alikuwa mzigo
kisiwe kitu ambacho kinachora Alama ya nguo zako za ndani wala kisiwe kitu ambacho kinachora maumbile yako. Walio wengi wanakuwa na kauli hapana, wewe unakuwa unakuja hapa kanisani uko kimwili na ndio maana unakuwa unaona hivyo. Ndugu yangu, ninaona vile ulivyovivaa ni machukizo mbele za Mungu, kwa sababu kupitia maandiko ya Mungu unavyoonekana ni machukizo mbele za Mungu. Sio eti kwa sababu niko kimwili. Hapana. Acheni kujitetea. Acheni kujitetea eti mnakuwa mko kimwili na ndio maana mnatuona hivyo. Lakini aliye kimwili ndio yule anakuona uko sawa kuingia kanisani na nguo fupi. Aliye kimwili ndio yule anayekuona uko sawa kuingia kanisani na vipodozi. Aliye kimwili ndio yule anayekuona uko sawa kuingia kanisani na visuko. Aliye kimwili ni yule anakuona uko sawa kuingia kanisani na nguo ya aina yoyote ile unayojisikia. Aliye kimwili ni yule anayekuona uko sawa kuingia kanisani na debedesha. Bali aliye kiroho hawezi akakuruhusu uingie hivyo, kwa sababu ni machukizo mbele za Mungu. Walio wengi ni wale ambao Paulo alisema kuwa mna masikio ya utafiti, na ndio maana hata mkiimba watu hawabarikiwi. Ndio maana hata mkifanya nini watu wanasikia tu ni wimbo tu unapita kama upepo. Ndio maana hata mkiomba mapepo wala yasikii. Kwa sababu gani? Ni machukizo mlivyo.
Vinyonga leo mwasimamia kumcha Bwana, kesho mwabadilika. Leo tulikutana sote kwayani, kesho nitakuona kwake Diamond.
Sikiliza kwa makini.
Leo tulikutana kwayani, kesho nitakuona kwake Diamond. Je, mnaimba ili watu waokoke au mnaimba kuburudisha?
Nauliza,
Je, mnaimba ili watu waokoke au mnaimba kuburudisha?
naimba huyu watu waokoke, naimba nauliza. Swali kwako, unaimba ili watu waokoke au unaimba kuburudisha? Na nyinyi waimbaji mnaoimba makanisani, je, mnaimba ili watu wapate wokovu au mnaimba ili kutuburudisha makanisani? Na wewe mwimbaji binafsi unaimba ili watu wapate wokovu au unaimba ili kutuburudisha? Elewa, wokovu unakuja kupitia nyimbo, wokovu unakuja kupitia mahubiri. Mwimbaji ni mhubiri, mwimbaji ni mwinjilisti. Sasa wewe unaimba ili watu waokoke au unaimba kwa ajili ya kutuburudisha? Ni swali kwako ujiulize. Na wewe umeokoka ili watu wajifunze kupitia wewe au umeokoka ili tu ni wokovu jina?
Mbona mimi mpaka sasa siwaelewi, ninyi ni watu wa aina gani? Mbona mimi mpaka sasa siwaelewi, ninyi ni watu wa aina gani?
Ni vigumu sana waimbaji hawaeleweki wapo upande gani, kwa sababu matendo ya duniani yapo katika makundi ya makwaya, matendo ya duniani yapo katika waimbaji binafsi. Unakuta mwimbaji anasimama kwenye video yake anashuti video yuko na kofia, mwingine anasimama anashuti video yuko na suruali. Unamtukuza Mungu au unajitukuza wewe mwenyewe? Unaimba kwa ajili ya uburudishe watu au unaimba kwa ajili ya Mungu? Niwaambieni tu kitu kimoja, waimbaji wengi ukiwauliza kuhusiana na habari za Injili ya Yesu Kristo, wengi hawajui. Wengine ukiwauliza kuna vitabu vingapi vya Injili, walio wengi hawajui. Maana yake neno katika waimbaji alimo, bali wanaimba, wengine wanaimba kwa kufundishwa tu nyimbo, bali si kwa kufundishwa neno. Nafikiria tuendelee mbele. Twende. Hii.
Viongozi wa kwaya msimame, kuelimisha neno la Mungu.
Viongozi simameni, fundisheni neno la Mungu, kwa maana katika neno ndipo ambapo kuna Mungu.
Huduma bila neno ni bure, bila maombi ni bure, tumewawacha waimbaji wao
Huduma bila neno la Mungu ni bure. Huduma ya Mungu bila maombi ni bure. Waimbaji wako usisimamie tu kuwafundisha nyimbo, wafundishe neno la Mungu, wahimize katika maombi, kwa sababu bila hivyo vitu ni sawasawa na bure. Kwa sababu nyimbo wanazoziimba sio nyimbo zako wewe, hawakutukuzi wewe kiongozi, hawakusifu wewe kiongozi, wanamtukuza Mungu. Ni lazima uwafundishe neno la Mungu, ni lazima uwafundishe kumwomba Mungu.
kwa kutokuwa na ujuzi wa Mungu.
Walio wengi waimbaji wanaimba kwaya, lakini walio wengi hawana ujuzi wa Mungu. Wengi hawamjui Mungu. Wengi ukiwaambia omba hawajui kuomba. Wengi ukiwaambia soma neno la Mungu hawajui kusoma neno la Mungu. Sasa unamhubirije mtu usiyemjua? Unamwimbaje mtu usiyemjua? Ni heri uondoke pale unaposimama. Ni heri uondoke katika kundi la waimbaji, kwa sababu haufai kumtangaza Kristo. Hauwezi ukamtangaza Baba usiyemjua.
Wanatembea sawa na mataifa, ndio maana leo hakuna utofauti kati ya mwimbaji na mpagani, mwimbaji na mpagani.
Mwimbaji na Hakuna tofauti kati ya mwimbaji na mpagani, kwa sababu wanavyotumika wapagani vipo katika makundi ya waimbaji.
Ni aibu
Umalaya upo katika wapagani, umalaya uko katika waimbaji. Usutu upo katika wapagani, usutu upo katika waimbaji. Uvaaji wa nguo za kubana uko katika wapagani, upo katika waimbaji. Kuvaa nguo fupi uko katika wapagani, uko katika waimbaji. Kuvaa debedesha vipo katika wapagani na vipo katika waimbaji. Utofauti uko wapi? Anapojiona kule nje, anapojiangalia na anapokuangalia wewe, anajiona yeye mwenyewe, anajiona full picha yake yote mzima, anajiona yeye wote. Ndugu yangu, badilika, badilika. Anapokuona aone mtu tofauti, aseme yes, Mungu anabadilisha watu. Chukua mfano kwa Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli, alivyopakwa mafuta kuwa mfalme, walivyomuona watu wa kwao walijiuliza, je, naye amekuwa miongoni mwa manabii? Na je, na baba yao ni nani? Watu wakikuona waulize, waulizane maswali, waumie kichwa kujiuliza, aliyekubadilisha ni nani? Aliyekutengeneza ni nani? Sio wakikuona na hivi, mie na ule kuna tofauti gani? Anasukwa, anavaa nguo fupi, anavaa nguo za kubana, anabadilisha wanaume kama mimi. Yaani anajiona picha, yani anajiona picha yake yote ndani yako. Halafu unajiita wewe ni mwimbaji, unajiita wewe ni Mkristo. Ndugu yangu, utaungua. Utaungua. Acha kutania huyo Mungu. Mungu sio babu yako, sio myomba yako. Acha kumtania.
Uwe na utofauti kati nuru na giza.
Nuru na giza, uwe na utofauti kati Kristo na Beliari. Uwe na utofauti kati nuru na giza. Kuwe na utofauti kati Kristo na Beliari.
Injili tunayohubiri itasonga mbele zaidi
Kuwe na utofauti kati ya nuru na giza. Kuwe na utofauti kati ya Kristo na Beliari. Na mimi niongezee hapo, kuwe na utofauti kati ya Kristo na Yezebeli. Walio wengi mnamtukuza Yezebeli, sio kumtukuza Yesu Kristo.
ikiwa sisi tumeokoka. Usipokuwa na wokovu utafanya kazi bure. Fanya hima ndugu yangu, usifanye kazi bure.
Usipokuwa na wokovu utafanya kazi bure. Ufanye hima ili ufanye kazi kwa bidii, ufanye kazi yenye malipo siku ambayo utakutanana na Baba. Usifanye kazi ambayo siku utakapokutanana na Baba ushindwe kupata malipo yako. Usiutese mwili wako bure. Tesa mwili wako kwa faida ya baadaye. Tesa mwili wako kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Usiutese mwili wako, lakini matendo nayo yatenda katika hekalu la Bwana sio.
Uwe na utofauti kati nuru na giza. Uwe na utofauti kati Kristo na Beliari. Uwe na utofauti kati nuru na giza. Uwe na utofauti kati Kristo na Beliari.
Kati na Beliari tunayohubiri.
Injili tunayohubiri itasonga mbele zaidi ikiwa sisi tumeokoka.
Ndugu yangu, hapo nafikiria ndio mwisho wa wimbo. Wimbo unaenda kufika mwisho. Nikwambie tu kuwa na utofauti kati ya wewe mwimbaji na wale wa mataifa. Nikukumbushe tu vitabu ambavyo utavipitia peke yako ni Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, Kutoka sura 32 yote mzima, Warumi sura ya 9 mstari wa 20. Soma haya maandiko yatakusaidia, na usipoelewa uliza. Usipoelewa uliza. Walio wengi wanajifanyaga kuwa ameelewa, kumbe hajaelewa. Usipoelewa uliza, lakini elewa kuwa lengo kubwa, usiimbe kwa ajili ya kuburudisha watu, imba kwa ajili ya kuleta wokovu kwa watu, kwa sababu sisi ni barua ya Kristo, sisi ni nuru ya ulimwengu, na Mungu akubariki sana.